Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ndayishimiye Hussein, nikiwa kiongozi wa wachezaji. Kwa upande wetu sisi wachezaji, taweza nikawafahamisha kama hatuna mtu yoyote ambaye yuko na majeraha. Wachezaji wote wako na afya nzuri, tuko vizuri, tunajiandalia mechi jinsi ipasavyo. Wachezaji wangu wote hakuna anaye ambaye mwenye iko na tatizo lolote lile. Wachezaji wangu wote mpaka hivi sasa tupo freshi sana, tunategemea mechi ya kesho tuweze kuishinda inshallah. Kuhusu hilo nitasema sisi wachezaji, walimu zetu kuna kitu wametufunza. Namna tulichocheza mechi ya kwanza, wametuonesha namna tutakazofanya mechi ya marudio. Nadhani mechi ya marudio ni mechi ambayo inaomba ni kwenda kushinda ili tuendelee. Walimu wametupa mbinu mpya ambazo zikatazo kufanya sisi tunafikia kwenye malengo yetu. Nicho. Kwenye mchezo hicho kipo kabisa. Mi namunga mkono mwalimu wangu kwa sababu laiti na sisi tungelikuwa karibu na mafanzi wetu tungefanya bora zaidi. Lakini haina budi tunalazimika. Tushaona mashabiki wa Yanga unapocheza mpira mzuri huwa kelele zinapunguka. Nadhani hivi tutazidisha tuoneshe kama vile mpira. Yaani tutatafuta namna gisi yote wa mashabiki wa Yanga wao sehemu yetu kwa kuonesha mpira mzuri ya siku ya kesho. Chitazani kasema timu yetu sisi ni timu tuko na timu bora sana mpaka hivi. Ila Chintazani kasema ni kimoja, kuna wachezaji wetu sisi, baadhi ya wachezaji viongozi wetu wameamua kuwatoa chini kuwapandisha kwenye Vital' O. Kwa sababu sasa sisi tuna wachezaji wengi, baadhi yao wengi ni wachezaji ambao wametoka chini wamepanda moja kwa moja na kushiriki ili Champions League. Sisi tunachofuata tunaona walimu wetu ni wazuri sana. Kwenye ubora tumeonesha na tuna wachezaji wapya ambao ni hawazoea mashindano. Naweza nikawapongeza sana. Na nina imani kesho kila mchezaji wangu ana imani anataka kuonesha zaidi alichoonyesha ile mechi iliyopita.
Swali moja la mwisho.
Ya, kwa mara nyingine naitwa Nikasi Kumbembe, natoka Radio Christ Shinyanga. Ndayishimiye, kuna kitu kinaitwa hofu.
Naam. Naam.
Nyinyi wakati mnakwenda kucheza na Yanga ambayo inaonekana ni mechi kubwa kabisa kwenye ule mchezo wa kwanza, inaonekana ile hofu iliwafanya mkapoteza ule mchezo kwa bao 4.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa kwa sababu mmecheza nao mchezo wa kwanza, hofu inaonekana imeondoka. Sasa naomba utuambie kwamba je, inawezekana mchezo wa kesho mkacheza kwa uzuri zaidi kwa sababu hofu haipo, ama baada ya kucheza na Yanga mkapigwa goli 4, inawezekana hofu ndio imeongezeka zaidi, kesho tukatarajia kuona mnaharibu?
Sisi hatuna hofu hata moja. Hatuna hofu. Yanga imetushinda kwa makosa yetu. Tulifanya makosa, Yanga ikatuadhibu kwa yale makosa. Ila hayo makosa na tuliyofanya, walimu wametusaidia sana sana. Sidhani kama makosa yatajirudia hebu. Tupo vizuri, wametuelekeza makosa tuliyofanya hatuwezi kuyarudia tena. Yanga imetushinda kwa makosa tuliyofanya sisi wenyewe. Yaani tuliwapa zawadi, ndio nitakachosema tu hicho.
Asante Hussein.